Nimeiacha kwa namna yoyote ile, yani ambayo imekuwa positive kwa jamii yangu inayonizunguka. Nimefanya nini? La zuri. Mimi ni nani? Na vitu kama hivyo. Lengo kubwa ni hilo. Yani that's the main issue. Ndio maana unaona nahangaika. Nipo huku, nipo kule, nafanya hichi, nafanya hichi. Lengo ni kuacha doti. Umeona bwana, kuacha legacy. Hiyo ndio lengo kubwa.
Nyota njema huonekana asubuhi haba. Miaka 2 tangu mmesaini na Platform, lakini leo ni siku ambayo ametutambulishia release ya EP na nyimbo ambayo itatoka kesho, lakini pia amepata gari. Katika hili swala la kuanzaanza vizuri, kipi tuje tukitegemea huko mbeleni? Kwa madawa alianza na gari alafu baadaye mambo yakawa duplication nyingi sana,
Kitu gani ambacho unadhani wewe ni kitu ambacho kinaweza kikamthaminisha msanii au kikamheshimisha msanii ukimwona nacho mbeleni au ukimwona nacho platform?
Mambo makubwa, ma collaboration makubwa, muziki, hela, utajiri.
That's what we are looking for. Yeah, hicho ndio kitu ambacho sisi tunakitazamia kwa ukubwa zaidi. Mafanikio makubwa, watu wakomboe familia zao mtaani, unaelewa vizuri bwana. Hivyo. Yes.
Baba anapokuwa nyumbani sana sana anakuwa na watoto wengi, lakini kuna time inakuwa kuna mtoto mmoja kama anamuona huyu kama huyu ndo ana kitu, yani ikitokea tu nimedondoka huyu ndo anarithi mali. Una wawili tu hapa mpaka sasa hivi, unaonaje hapo?
Mimi na wengi sana. Mimi na wengi sana. Na watoto wengi yani, kuna wengine nyinyi mnawajua, wengine hamwajui. Kuna wengine wanapata push yangu au msaada wangu direct way, wengine indirect way. Kwa nipo kwa ajili ya kila mtu. Yes.
Kwa hiyo ambavyo una produce beats kwa ajili ya wasanii wako, kuna wasanii wanaweza kuhofia kwamba Abba beat kali anaweza akampa Marioo na Platform kwa sababu ndo wanawe ambao ame released live. Vipi kwa wao? Tuwatoe hofu
Mimi napiga nafumua muda wote nikiamua kufumua. Muda wote tu yani mimi nikiamua kufumua unajua yani sinaga kazi ya kuchill chill. Yani nikifumua nimefumua, na maana unaona nina magoma makali na wasanii wengi wakali, na wasanii wako safi na magoma nao, Konde na magoma nao, Kings, kesho tuonane, Kiba na jambo lake. Yani mimi nikiamua kubutua na nafumua, tukutane juu kwa juu na vitu kama hivyo.
kabisa.
Kwa Sumani. Baba vipi? Kwema? Eh baba. Tumekuvamia leo. Ah, salute. Moja.
Bana, sasa kwenye hilo jambo, kipi ambacho tukitegemea kati ya hawa Marioo pamoja na Platform kuhakikisha kwamba tumezoea kuona label sometimes huwa wanatoa zile ngoma kwa pamoja, hao wapo wawili washafanya collaboration mbili tofauti tofauti, Platform na Marioo na Platform pia, zote ilikuwa ni ngoma za Platform. Tuje tukitegemea kwamba hawa wanaweza wakatengeneza au ikawa ni source of bond na wasanii wengine ambao wapo kwenye label, lakini ikatengeneza kitu ambayo kwamba bana ABBAH Process it's peace kwa kila kona, kila sekta, kila sehemu.
Yeah, it's all about positive vibes bro. Unajua, yani hatuamini kwenye negativity hata kidogo. Kwa nadhani macho yetu, akili yetu, mioyo yetu, roho zetu tumezi set free, positive. Vibe zetu ziko positive. Tuangalie hiyo vibe ya positive vibe na itatupeleka wapi, lakini naamini muda wote ukiwa positive itakupeleka sehemu nzuri, hakutakuwa na ugomvi, hakutakuwa na nini, hakutakuwa na, itakuwa ni love tu, yani furaha na vitu kama hivyo, magoma makali watu wanapiga na vitu kama hivyo. So yeah.
Ile jina la EP umetoa wewe?
Ndio. Ndio.
Why? Why above and beyond?
Kwa sababu naona napoendea. Kwa sababu hata the kid you know ni mimi. Nimeangalia Marioo nikasema huyu ndio yule yule, lakini kwa sababu sasa hivi anatisha, watu wanaweza waka get twisted kwamba mbona kama sio yeye, ah ndio yule yule. Same same kid, the kid you know ndio yule yule, na bado anaendelea kufanya mambo makubwa na atazidi kufanya mambo makubwa. Wala vizuri bwana. Kwa hiyo yes, kijana ataenda above and beyond. The sound ambayo ipo kwenye EP is above and beyond na kila kitu. Yes.
Darasa nakupatia sana. You know the sound. Anapita Abba.
Yeah, this is my blood, you know. It's my blood.
Be blessed to you, my
Thanks man. You too.
Yeah, but huyu ni Abba na mimi ni Tumame na hii ni Bongo 24, the house of all exclusive stories. Chuma ndio hii hapa mzee wangu. Leo ni siku kama amekabidhiwa zile plate number, amekabidhiwa na kadi na ni ukweli kabisa. Sio zile habari za kuungaunga. Hii ni Bongo 24, the house of all exclusive stories. Mpaka wakati mwingine, above and beyond.